Alright, basi imewadia wakati wa himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja wakati huu popote pale ulipo. Najua una majukumu yako ambayo unaendeleza pale. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na natumai basi unazidi kubarikiwa, Mungu azidi kutenda wema. Na hii leo basi niruhusu tupate kujifunza jambo tofauti kutoka kwenye Biblia katika sehemu hii ya himizo, na ningependa tujifunze kuhusiana na purpose. Knowing your purpose, kujua makusudi yako. Najua kwamba kila mmoja alipoumbwa, Mungu alipokuumba alikusudia ama alikukusudia jambo fulani. Kuna kitu fulani ambacho alideposit ndani mwako. Kwa hivyo ni vema tukapate kuelewa purpose yetu ni ipi, kusudi letu ni lipi, tunapozidi katika maisha. Na kuna utamu zaidi kujua kusudi lako mapema, kujua kile ambacho Mungu alikuumbia mapema. Naam, kwa mfano, acha nisigusie kusudi. Ukifika mahali ambapo basi labda katika maisha haya ilikuwa upate gari, na wakati ulipokuwa kijana ukatamani gari hukulipata, umefika birthday yako ya 89, miaka 89, saa hizo macho haioni vizuri na kadhalika, ndio huyo basi unapata gari. Hilo gari litakusaidia sana kweli. Naam, ulitamani kupata ndoa, alafu ndio huyo umefika miaka 65 ndio unapata kuingia kwa ndoa, hujawahi olewa, we ni bikra, unafikiria hautasikia utamu wa ndoa. Kwa hivyo kila kitu ni kizuri kikija kwa wakati wake. Kwa hivyo purpose yako pia ukijua mapema itakufaidi zaidi. Kwa hiyo basi niruhusu tutakuwa nasoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wake wa 10 na mstari wake wa 11. Exodus chapter 2 verse 11 and verse 12. Kwa hivyo tutakuwa nasoma pale. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo wakati huu, na naomba kwamba kama basi hujaweza kusubscribe kwa channel yangu hapa, chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu moja kwa moja utaweza pale kuweka comment yako pale, sema amen. Kama kuna jambo comment yote nayo labda kuhusiana na mafunzo yetu, feel free kusemezana nasi pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure ume subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako pale. Kuna thumbs up, inamaanisha like, click tu kwa hiyo thumbs up, inamaanisha ume like na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapozidi pale kwa pamoja. Naam, soma pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 2 mstari wa 11 na 12, verse 11 and verse 12. Biblia inasema hivi kwamba siku moja Mose alipokuwa mtu mzima aliwaendea Waibrania wenzake ili kujionea taabu zao. Basi akamwona Mmisri mmoja anampiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake Mose. Mose akatazama huku na huko, na alipoona kwamba hakuna mtu karibu, alimuua yule Misri na kumficha mchangani. Of course tutapata kuendeleza hadithi hiyo, pata kujua what happened later napozidi pale. Lakini kile ambacho tunacho pale tunawazia pale, mpendwa msikilizaji, ni kuhusiana na hatua hii ambayo alichukua Musa. Alifika mahali alipoenda ajionee tu ndugu zake wanapitia yepi. Alifika mahali, kumaanisha kwamba alifika mahali akatambua kwamba mimi si mmoja wa familia hii ya nitumie mfano kama hapa nchini Kenya, familia hii ya rais, mi si mmoja wao, kwa hivyo mimi ni mwa nchi ile nyingine. Na alipofika pale, alipotambua hivyo, akajua kwamba watu wangu ni hawa, hawa wengine ni wenye amenilea. Kwa hivyo hii ni familia yangu kunilea, na hii ni kule ambako nilitoka, damu yangu kule ambako ni watu wa kwetu wanatoka kule. Kwa hivyo wakati mmoja akitembea tu akapata Mwibrania mwenzake anapigwa, anateswa, na akakasirika. Katika kule kasirika akaenda akampiga, na kule kwanza akaangalia kando kando aone kama anaonwa, na akaamua kumpiga. Niko na uhakika kwamba kule kumpiga alikuwa anampiga, si kwamba alikuwa anataka kumuua. Alikuwa anampiga tu ana hasira tu, mbona unapiga watu wetu? Kwa hivyo kwa hasira hiyo unapiga watu wetu, ndipo akajipata amemuua. Na katika kule kumuua ikawa hakukusudia, lakini bado ni mauaji. Hata kama hakukusudia bado ni mauaji. Na ninapoangalia katika andiko hili, mpendwa msikilizaji, namuona Musa ambaye labda nitoe mfano, unapata kwamba ni mtu ambaye amelelewa mahala ambapo si kwao. Namuona mtu ambaye bado licha kwamba katika nchi nyingine, licha kwamba katika watu ambao sio familia yake, bado alifika mahali akaona watu wangu sitawacha hivyo. Na nikawa naona Musa kumbe alizaliwa Kuwa mwokozi tu, kuokoa watu wa jamii yake, kuokoa watu wa kabila lake, niruhusu niseme hivyo, kuokoa watu wa nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa disturbed kiasi kwamba alihatarisha maisha yake, maana amelelewa na hii familia na anaua watu wa hiyo familia, of course watu wa hilo kabila, na ndio watu wamemlea, la sivyo angeuawa tu kitambo. Lakini aliweza kunusurika kifo cha hapo mbeleni, kisa na maana ili aokoe watu wake. Kwa hivyo Musa ni kama alifika mahali akatambua kwamba purpose yake, kusudi lake kuwepo ni kuokoa watu wake. Ndio labda navyoiweka angeelewa hivyo mwanzoni, kisa na maana labda hakujua, hakuelewa, lakini kilikuwa ni kitu ambacho kiko ndani mwake. Ndiposa basi hangesettle akae tu hivi aone vile watu wake wanateseka. Alifika mahali, hata ikafika mahali akahatarisha, akatoroka. Baada ya kutenda hilo na akajua mfalme anajua, akatoroka nchi ile kwa sababu alikuwa anatenda, sioni akiregret kila alifanya, lakini alijua kwamba kila ambacho atapitia mfalme anaweza akammaliza, akamwangamiza, kwa sababu ametake sides, ametetea watu ambao si watu wake, ametetea watu ambao ni watu ambao ni ma slaves according to mfalme. Kwa hivyo ninapoangalia pale napata kutambua kwamba mtu utajuaje? Knowing your purpose, kujua purpose yako, kujua kusudi lako la wewe kuwa katika ulimwengu huu ni vipi? Naam, njia mojawapo ya kujua kusudi lako hapa duniani, jambo la kwanza ni kwamba hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako kitakupatia msukumo fulani. Musa alifika mahali akapata msukumo kwamba wacha niende nione. Of course kitapatia msukumo fulani. Msukumo huo utakupeleka katika environment fulani. Wacha niende nione vile ambavyo wanafanya nini, watu wangu wanateswa, watu wa kwetu wanateswa. Kwa hivyo hakuenda tu, hakuwa ameenda kupigana, alikuwa ameenda kuona tu vile wanafanyishwa kazi, awahurumie tu, awaone tu. Na baada ya kwenda kuona, maana purpose yako itakupeleka katika environment fulani. Kwa mfano, labda hukuzaliwa kwa familia ya watu ambao ni wachungaji na kadhalika, lakini utajipata tu unatafuta kazi, na kazi ambayo umepata kazi ya kuchunga ng'ombe ama kuchunga boma, kuwa caretaker kwa familia ya mchungaji. Na ukiwa pale utajifunza mambo mengi ya kichungaji. Wewe ndio labda utaenda pale kanisani upewe kuwa caretaker pale kanisani. Unaenda wewe ndio unaosha choo ya kanisa, wewe ndio unapanguza viti, ndio uko pale ili upate salary, lakini Mungu amekusudia uwe pale ili ujifunze jambo fulani. Kwa hivyo kitu kilicho ndani mwako kitakupeleka mahali fulani. Angalia pia, mwangalie huyo Musa alizaliwa na baadaye akachukuliwa na binti wa mfalme, na huyo binti akawa anamlea kwa nyumba ya mfalme ili ajue tabia za watu wa kifalme. Kwa hivyo akapata kuelewa, maana ilikuwa kwa kiongozi wa kuongoza wana wa Israeli. Kwa hivyo msukumo ambao uko ndani mwako utakupeleka katika mazingara fulani ambayo basi yanaambatana na msukumo ulio ndani mwako, na baadaye utaishia kwa kitu ambacho Mungu amekusudia. Jambo la pili, mpendwa msikilizaji, ya huo msukumo, kando ya kupeleka kwa mazingara, utapata huo msukumo umekufanya ufanye vitu fulani, unahisi uncomfortable kufanya vitu fulani. Basi hiyo ni ishara nyingine ya kutaka kujua kwamba una kitu kipi, una purpose ipi, una kusudi lipi katika maisha yako. Naam, nitumie tu mfano ambao tunaelewa vizuri. Ukijipata uko pale kanisani, alafu mtu anahubiri, kuna mkalimani, alafu unapata huyu mkalimani anakosea, unasikia ni kama utasimama umsaidie, kuna kitu kinakusukuma tu na unasikia hapana, ni kama yafaa nimkosoe, nimsaidie na kadhalika. Wakati mwingine kuna wengine wanashindwa hata kukaa ukiona mtu anakosea. Kwa hivyo environment hiyo imeletwa, alafu ndio huyu unasikia ni kama yafaa usaidie, yafaa uingilie kati. Hapo jua kwamba unasukumwa katika hilo jambo. Kwa hivyo mara nyingi utapata kwamba labda hutajua, lakini unasukumwa katika hilo jambo, kwamba kujua purpose yako, unajua purpose yangu kumbe ni hii. Unafika mahali labda kusudi lako tu ni ukue kingdom financial. Mungu amekupa hela, na ukipata pesa unapata kuna jukumu kanisani, unasikia tu kutoa, jukumu kwa huduma fulani unahitaji kufanya, unahitaji kusaidia tu watu mayatima na kadhalika. Mungu anafungua njia, pesa zinapatikana, lakini unapata tu ndio hizo vitu unafanya. Mpaka wakati mwingine unaweza kumaliza pesa unajiuliza nimefanyia nini? Kumbe umesaidia wale ambao wako in need. Hivyo ndivyo mtu hujua purpose yake. Yaani unakuja kujua kusudi lako. Mungu amekuweka katika dunia hii kwa nini? Labda wewe ndio wakusaidia tu, unasikia huruma tu, unasikia wanapofika mahali wakiongea kuhusu watu umeenda kwenye crusade, ama mko kanisani wakiongea kuhusu mtu anaokoka, unasikia tu ni kama, unasikia ni kama ulie, sijui ni kama unasikia kuna huruma fulani ya watu ambao hawajaokoka, unawasikilia huruma fulani.
Purpose yako. Kwa hivyo ni kujua ni kipi Mungu alikusudia uweze kufanya, alikuumbia jambo lipi. Mpendwa msikilizaji, kunayo mengi ambayo naweza kugusia, lakini kwa ajili ya muda nikujuze kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikusudia ndiposa basi akakuweka hapa duniani. Kuna jambo fulani la thamana ambalo ameweka ndani mwako na itakufaidi zaidi kulijua mapema. Wazazi, itatufaidi zaidi kujua purpose ya watoto wetu mapema. Ndiposa masomo kama hii ya CBC imeanzishwa, unapata kwamba inataka isaidie kwamba tupate kutambua taaluma zetu pia mapema. Itatusaidia kwamba tujue mapema. Wengine wetu kuna vitu ambavyo tulibambanya bambanya nyingi, lakini mwishowe tuka end up na moja. Labda mimi ningekuwa na mtu angetambua mapema, angetambua labda ningekuwa mtangazaji, angetambua mapema, ningejenga upande huo mapema sana. Kwa nini? Nakumbuka wakati mmoja nikiwa mtoto mdogo, nikiambia babangu mzazi wakati alipokuwa bado yungali hai, kamwambia, Father, tufanye hivi. Si unipatie nitafutie dawa. Nilikuwa kadogo tu, nakumbuka niliambiwa kwamba nitafutie dawa nimeze ili niwe mdogo, niingie kwa redio nitangaze kama wale ambao wanatangaza kwa redio. Kwa hivyo nilikuwa na passion ya masuala ya utangazaji, lakini sikujua inanielekeza kule. Lakini mwishowe, maana nikiangalia kwa lineage ya kwangu hakuna mtu ambaye ni mtangazaji, lakini ilikuwa ni kitu ambacho Mungu aliweka tu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ni kwamba ama yule ambaye anitizama pale, ni kwamba kuna kitu, kuna purpose ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako, na ni vema itakufaidi zaidi kuweza kuitambua mapema. Na ukitambua mapema, basi itakuwa na manufaa mengi kwako, lakini ukikawia utambue late, There is time for everything, yes, lakini usingojee mpaka muda uishe, usingojee mpaka wakati wa kukupite ndipo basi uingie pale, ila itakufaidi zaidi. Kuna wengine ambao wameingia late, lakini kwa Mungu his timing is the best. Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kujuza hivi kwamba licha ya yote Mungu atusaidie kwamba tukapate kutambua purpose yetu katika maisha, wale ambao tujatambua, na tukishaitambua tuifanyie kazi, na haswa wale ambao ni wazazi ambao wanaelewa ujumbe kama huu, tusaidie pia watoto wetu watambue purpose zao ama makusudi ambayo wako nayo hapa duniani mapema, ili tuwasaidie, na tukasaidia itakuwa ya manufaa si kwa familia yetu peke yake ama kwa familia yenu peke yake, bali kwa taifa hili na ulimwengu kwa ujumla. Ukiangalia kule majuu, wale ambao walianza CBC na kadhalika mapema, angalia kama wale wachezaji mpira, tunamjua Ronaldo ndio, lakini ukisikia Ronaldo kukua kwake, alianza kwenda kwa Football Academy mapema akiwa mdogo. Sembuse sisi hapa tuweze kutambua mapema, hata kwa masuala ya kiroho tutambue mapema, itatufaidi, itatusaidia kuweza kusonga mbele kwa pamoja. Mungu akutende wema na atuwezeshe kwa yote, ili tutambue purpose yetu mapema na tusonge mbele, na najua kwamba itakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye himizo letu hii leo, na nakujuza kwamba ni vema, ni heri utambue purpose yako mapema, maana itakufaidi wewe na jamii yako na hata taifa letu na dunia nzima kwa ujumla. God bless you, na hakikisha kwamba hujaondoka kwenye video hii kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na uweke comment yako pale. Ni kama niwe nazungumzia pia sema amen. Narudia tena, make sure umesubscribe, kuna neno tu subscribe pale, click hiyo neno, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana na share ujumbe huu kwa marafiki na wote wale ambao basi wako pale, na Mungu awe nawe. VMM na wapenda nyote ni katika himizo hii leo. Shalom and God bless you. Bye bye.